Ulioko katika nchi hii, ulioko katika kanisa hili, ninakusihi na kukuomba, utakapokabidhiwa mtu wa kumfanya awe anakuja kanisani ili kupata mafundisho, usifanye uzembe. Usifanye uzembe. Hizi roho ni za muhimu mbele za Mungu. Hawa watu sema utaona Mungu hajakugusa, polisi akuguse, uone usamani wa mioyo ya watu hawa, uone usamani wa nafsi za watu hawa, wanawake na wanaume waliokombolewa kutoka kwenye mikono ya adui shetani. Usiwadharau, ni wa muhimu. Hata kama ana mali usimdharau. Ndugu zangu, tusiwadharau hawa, tuwaheshimu hawa, wamenunuliwa kwa damu ya thamani. Ndio maana neno la Mungu linasema watulizeni mioyo. Wamejeruhiwa hawa, hawa wameumizwa, hawa shetani amewakwaruza, amewaacha na vidonda. Kama hutawatuliza, kama hutawasaidia, nani awasaidie? Kama hautawafariji, nani awafariji? Wengine bado wanaendelea kuteswa na mapepo. Kama hutawatia moyo, nani atawatia moyo? Kama hutawakumbatia, nani atawakumbatia? Ndio maana moyo wangu bado natamani kukaa na ninyi watoto wadogo, niwafundishe, niwaelekeze. Naomba mjitie nguvu, Mungu atawatetea, Mungu atawashindia. Hamtashindwa kwa sababu tunaye Mungu mkuu. Sikiliza, usije ukaogopa wala usije ukafadhaika, pamoja na vita unavyopitia, pamoja na misukosuko unayopitia, pamoja na majaribu uliyokuwa ukipitia, ninakuomba ujitie nguvu. Mungu yuko upande wako kwa ajili ya kukusaidia. Mungu yuko upande wako kwa ajili ya kukuwezesha na kukufanya na wewe usimame imara, ili mapepo na magumu ya giza kila aina yasije yakakutesa tena. Shetani alikuonea vya kutosha. Shetani amekuumiza vya kutosha sana, wakati Mungu amekumbuka maisha yako, Mungu amekumbuka uhai wako, Mungu amekumbuka roho yako, Mungu amekumbuka familia yako. Anasema watulizeni mioyo, nami nauiwa moyo wangu kukutuliza, nikwambie pole, na Mungu ataendelea kukutia nguvu. Usiogope, Mungu atakushindia. Usiogope binti uliokoka, usiogope kaka uliokoka, usiogope baba na mama wote mliokoka kwenye mkutano. Na wewe ambao umeokoka siku nyingi, yumkini kuna majaribu unapitia. Watu wamesimulia hapa matendo makuu Mungu ambaye amewatendea, na mimi ninakwambia usiogope, Mungu atakushika mkono, na hata sasa amekushika mkono. Jitie nguvu, yeye yuko karibu. Mwite, mwambie Yesu nifariji, mwambie Yesu nitie nguvu, mwambie Yesu niwezeshe.